Hiyo story ya huyo karao amejimada. Hii ndo story juzi nilikuwa nawaambia, mkafikiria mimi ni mtu wa kifedule. Nikisema mambo ya watu kufika mahali kama wewe ni mwanaume alafu unaamua tu kuchukua maisha yako. Unajua kuna vitu zingine tunasema hapana. Najua unacceptable. Najua unacceptable, narudia. Juzi nimeongea hapa, watu wengine wakaongea tu hivi hivi wakifikiri mimi naongea vitu sijui, naongea vitu za kifedule. Haya, sasa zile vitu zote juzi nimesema ndo hizo zimefanyika. Karao amechukua maisha yake. Afande amejifando. Blanda, mi nawaambia mwanaume, hata maisha ifike wapi, kujimada si option. Hata maisha ifike wapi, mi nawaambia ai bro. Unajua hata ukienda jela, mtu amefungwa life in prison, uingie jela huko, hawa watu wanakuanga na option zote. Mtu ule ako na sane mind, najua akili safi, ule mtu anajua nini anafanya kwa maisha, atakwambia nyewe, mimi natamani freedom but ai, ni sawa tu nitagoja, but kujimada si option. Yaani hakuna kitu mbaya kama unajua uko na job sawa. Huyu karao tutasoma hii suicide note yake, lakini huyu karao alikuwa na job sawa, hiyo job alikuwa na mashida mob. Unajua musema kitu moja, kama wewe ni msee mfiti hata upitie nini, God will always provide a way. Kama wewe ni mtu mzuri tu uko na roho safi, God will always provide a way, especially kama wewe ni Christian. Hii ni kitu sisi wote tunajua, kama wewe ni Christian, God will always provide a way. Hata yani angetumia tu solution nyingine ya kuacha job. Lakini manze, kuchukua life yako manze, isiwahi kuwa option. Alafu hakuna kitu mbaya kama huyu karao amejimada, akamada watoi wake na akamada mtoi wa bro wake. Manze ni sad. Najua hata kama wewe ni nani, if you are a Christian, jua kitu moja, huyu Mungu una serve, huyu Mungu amekuwa na wewe tangu ukuwe mtoto ukaenda church, he will always provide a way. Kujimada si option na isiwahi kuwa option. Lakini sasa before nifike hiyo point, yani hadi nashangaa nianze na point gani, because zile point niko nazo ni mingi. Najua zile point niko nazo ni mingi. Sasa nashangaa nianze na point gani, because niliongea hii story juzi. Unaua mtoto, watoto wako wawili. Juu mtoto sasa mtoto wa brother in law wake pia amekula risasi. Ameangukia risasi moja hatari. Kuna wakati ingine juzi niliona makarau alikuanga na forum na wengine wakicomplain. Kuna karawadi alienda sijui kuangaliwa macho kama mliona hiyo video, alafu akacomplain ati oh, hawezi mpatia miwani juu ya sijui nini. Yani unajua mimi naona hii gava inafaa kuangalia makarao sana. Najua gava inafaa kuangalia hii mambo ya makarao because hawa watu wanabeba ridhi. Wacha tusome hii nini yake. Aliacha ka suicide note hapa. Bury me with my kids in one grave. No coffin, just wrap us with blankets. Shangaa amekufa akakuwa Mwislamu. All my properties to be divided equally between daddy and Toy, apart from my laptop, hard disk and screen. Just anything electronic should be given to Toy. Sawa, anything electronic should be given to Toy. Hey, yani noma. My touch screen phone to be given to Ouma Kwanga and touchpad neon ray to Orweda. Unajua mtu akijimada, mi nashangaa hata uachiwe kitu ya mtu amekufa haikuangi raha, especially kama huyu mtu amekufa alikuanga close. Unajua sahii kama hujui mtu usikie mse alidedi, unapata vitu zinagawanwa hapo, unajua utachukua, lakini hakunaga raha kama ulikuwa unajua huyu mtu alafu amejimada, hata hiyo kitu hutaenjoy. Sasa mi nashangaa huyu jamaa, tuende polepole. No one should disturb Lino. I will deal with him myself for tearing my family apart. Lino, ukisikia hii story vile nimesoma hii suicide note, tunaenda na step. I think Lino ndo amefanya huyu Sanse akajimada. Najua Alpha One to pay last respect to me by entertaining those who will be there to bid me a goodbye. Alpha One nao ni crew yake. Na mimi nashangaa mtu unajiua bado unagawa mali ya dunia. Si umechoka na dunia unaenda. Hizi vitu za dunia ni nini unagawagawa? Eh? Mtu unajiua mambo ya dunia unagawa tena unagawa kwa nini? Kusema ukweli, hizi ni mali za dunia unafaa kuwa umezisahau, umeachana nazo. Eh? Umeachia watu wa kishebedu because wewe umechoka na dunia na everything. Ile imebaki kwa dunia. In fact, mtu unakufa unaacha suicide note kwa nini? Because mi nawaambia hata life ikuaje, kama wewe ni mtu una trust God na una trust vitu zingine, kujiua isiwahi kuwa option. Sawa. My employer to prove to the villager that I was working in the service and not a mjengo or a fisherman the way they knew. Before my boss, Inspector Kuros, threatened to sack me should I fail to return by 1st April 2025. Ama alikuwa na, unajua ilikuwanga April Fools, which I gave him go ahead because his pressure on me was so high. He treated us without equality in that there were people who could stay at home for up to 5 months. But when it was my turn and Njoroge, 3 weeks straight starts. If you reach at the station, he again places you on standby for 2 weeks. He doesn't tell you anything, yet he wants you to be present. I wanted to come and finish him too, but I backed off because his children still needed him. Should he not change, then someday he will be finished by his juniors. Tuende na step. Huyu jamaa kwanza, hii kitu ni vile tu Kenya tunakuanga na nchi ingine ya kishebetu. But huyu karau huyu amekuwa akiweka huyu msee pressure. Ingekuwa Kenya ni nchi poa, huyu mtu hata ukisikia hii suicide note, huyu employer wake anafaa pia kuwa amekimbizwa mbaya. Because sawa, huyu jamaa amejimada, but mnajua yenyewe ikifika mwanaume pale, huyu msee alikuwa amempiga pressure. Ukiangalia hivi hadi mtu achukue life yake, because hiyo mtu anajuanga ni kuenda ni kuenda, hakuna kurudi. Hadi mtu achukue life yake. Noma, noma, noma binvu. Ingekuwa hii gava ni poa, hizi vitu kama hizi ingefaa kufuatilia. To my fellow officers who guaranteed me alone, I have let you down, but I want you to know that I did not plan to quit so that you may suffer, but I couldn't hold it any longer. Please forgive me. The new chairs to be given to Jacinta Goga, my step sis. Amegawa hadi viti. I'm sorry for my siblings and mother. It was just too much for me to hold, watching everything I struggled for scramble before my very face. A war You are free to marry Lino and live a happy life without disturbance, so that he can give your parents enough to leave you settle in your house and allow him to give directions as a husband. With that, you will enjoy marriage life. Every friend of mine, I am very sorry. Let's meet again in another world in Jesus' name. Awuor, you caused it all. Note, no food should be cooked to anyone. Lay us to rest and depart. We need to rest, we are tired. Hey, noma. Noma painful. Nilisema hii kitu juzi. Yaani mwanaume unajuaje juu ya demu? Mwanaume. Nikasema juzi, nilisema hapa mkafikiri mimi ni mtu wa kifedule. Nilisema ningekuwa nafanya kazi hell. Mtu yoyote amejua juu ya maisha hii imekuwa ngumu, songa hii pande. Mtu yoyote amejua juu ya msichana ama mwanaume, kaa hii pande. Kusema tu ukweli. Ah, na hapana. Hiyo hai make sense. Najua ni painful. Najua ni painful. Najua si ati ni kitu rahisi, najua ni painful, but hey, kusema tu kweli, mwanaume unajuaje juu ya dem? Na hata hizi vitu anaandika, huyu dem ataendelea tu kuishi, huyu dem ataendelea kuswagwa na huyo Lino. Because ukisoma hii barua Lino alimkulia. Na mimi nashangaanga, unajua huku nje unasikianga story. Kula dem za, yani bibi ya wenyewe is a no go zone. Hata huu karao, kusema ukweli, huu karao ukweli ako na akili kidogo. Ingekuwa na karao mwingine, ai, angekumaliza wewe Lino. Lino, Lino hapo umeponea. Mimi nakwambia ukiona mtu anakula bibi ya karao, na ujue huyu Lino amekula bibi ya karao. Karao ule, yani unajua kuna ile bibi na bibi ako na watoto. Yani hiyo ni family. Lakini kujua haijai kuwa option. Genesis 3 verse 16 inasema, to the woman he said, I will make your pains in childbearing very severe. With painful labor you will give birth to children. Your desire will be for your husband and he will rule over you. Ukisoma Bible, sa ile God alikuwa anafukuza Adam na Eve. Aliambia Eve, your woman, your husband will rule over you. Na Adam alimpatia kazi. Unajua mwanaume, sa ile vision yako ina change, ufocus kwa hiyo vision yako, una focus kwa denge, umepotea. Because wewe si mtu wa first kukuliwa dem. Najua mwanaume always unafaa kuwa na vision. Always unafaa kuwa na vision. Na vision ya mwanaume haifai kuwa iko involved na dem. Unafaa kuangalia utaacha legacy gani, unafaa kuangalia utajenga nini kwa hii life. Hizo ni vitu hauwezi build na dem. So saa ile vision yako ni ya mdem ama kuplease dem, unajua saa ile udem atafanya kitu ya ufala, yani unakatisha hadi vision yako kwa hii life. Because niko sure huu karao ungemuuliza 2 years ago, unajua angesema mimi nataka kufanya hii na hii na hii. Kuoa ilikuwanga part of his plan. Lakini hakuna mwanaume husema mimi nataka kuoa alafu maisha yangu imeisha. Ukisikia mwanaume anasema hivyo, huyo ni mwanaume mjinga. Unafaa, mimi nataka kuoa sawa, nipate watoto alafu ni accomplish 1 2 3 4 5. So in short, huyu mwanaume vision yake kwa hii maisha ilikuwanga tu kuoa. Hapana, hakuendange hivyo. Kuna wanaume wengi tunaonaga wameoa, after hapo wanataka kuwa politicians. Mwanaume ameoa, after hapo nakwambia anataka kufungua biashara. Unajua vision yako haifai kuwa Ni dem. From the Garden of Eden, mdem aliambiwa your desire will be for your husband and he will rule over you. Lakini ukisoma kitu mwanaume aliambiwa, mwanaume aliambiwa kitu different sana na mdem, na God alijua eh? Mwanaume aliambiwa kitu different sana na mdem. Hawa watu wawili waliambiwa vitu tofauti. Yaani in short, hata Mungu alijua sawa, concentration yako na attention yako haifai kuwa kwa mdem 24/7. Nataka kuwasomea hiyo, iko kwa Genesis 3, I think ni 17 hapo. To Adam he said, because you listened to your wife and ate the fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil you will eat food from it all the days of your life. Yaani hadi mwanaume alipanishiwa juu ya kusikia dem. Sasa wewe ni nani unajiua juu ya dem? Hakuna venye hii kitu ina make sense. Hakuna venye unaweza jiua hii maisha tamu Mungu amekupatia, maisha ya kiPDG juu ya mdemu. Wewe ni mtu wa kifedule, hata si juu ya demu. Hakuna venye unaweza jiua juu ya mtu. Vision yako yani, wewe unataka ku accomplish nini kwa hii life? Ati kupendwa na mdemu? Kusema tu kweli, hiyo ndo accomplishment unataka hiyo ndo kitu unataka ku accomplish kwa hii maisha. Ati wewe nini, wewe unataka ku accomplish nini kwa hii maisha? Mimi nataka kupendwa na dem. Hauoni uko na shida kwa kichwa eh? Because unafaa kuishi every day Ukifikiria vitu zingine sawa, usha accomplish, umepata mdemu, mmependana, mmeoana, hiyo ni part of your journey. What next? Yaani mimi hajaifanyika bana, nijue juu ya demu, niache hii maisha tamu, alafu gadhee ameujiua na akauadi watoi wake. Gadhee amejiua na akauadi watoi wake na akaua mtoto wa brother in law wake. Kusema tu kweli, tukweni serious kidogo, tukweni serious tu kidogo. Ina make sense kwa life gani hiyo? God mwenyewe alikupunish, alitupunish juu ya kusikia demu. Mnanipata? God alitupunish juu ya kusikia demu sisi wanaume, alafu wewe unajiua juu ya feelings zako. Ah, ah. Kusema tu kweli, huyu ni mtu hata angefaa apatiwe bunde afanye hiyo kazi because ako emotional sana na ako unstable. Najua ako emotional sana na ako unstable, afai kuwa amepatiwa hiyo ridhi anatembea nayo huku. Huu ni karao angefanya hata wasi. Na amesikia kwa hiyo barua yake amesema alikuwa anataka kuua mkubwa wake. Ni Mungu tu ilimuingia na akamaliza in Jesus name for what? Mbona umalize in Jesus name for what?